Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Kutokana na ishu ambayo inaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ishu nzima ya Harmonize, Rayvanny pamoja na Kajala na mwanae Paula. Sasa jambo kubwa naweza nikasema kwa mara nyingine tena, Rayvanny anaingia katika sehemu ngumu kidogo kutokana na ile ishu ambayo alipitia siku za nyuma baada ya video ikimuonesha yeye pamoja na Paula na watu kudai kwamba Paula ni mwanafunzi na hivyo basi hata kuweza kumfikisha katika vyombo vya sheria. Sasa kuna taarifa ambayo tumeweza kuipata hapa ikihusisha na mwanasheria wa Harmonize, na taarifa ni nzito kidogo ambayo kiukweli naweza nikasema wale wote ambao waliweza kupost video ambazo zilikuwa zikimuonesha Harmonize ikionekana moja kwa moja akisema washa taa na mambo mengine kama hayo, na video ambazo zimefika mbali zaidi zikidai kwamba ni utupu wa mtu mzima Konde Boy. Sasa jambo hilo naweza nikasema Harmonize mwenyewe aliweza kulipost kupitia ukurasa wake wa Instagram huku akiwa ametoa tangazo zito na akiwa ametoa kauli kubwa zaidi. Lakini moja kwa moja naweza nikasema management ya Rayvanny ikiongozwa na mtu mzima Diamond Platnumz, jambo lile kwa mara ya kwanza waliweza kulipambania na hata halikuweza kufika mbali sana na liliweza kumalizika. Sasa je, watu wanajiuliza tena jambo hili kwa maana ya Rayvanny ataweza kuwa mikono salama kwa sababu yeye ndo aliyeianzisha hii issue. Sasa hembu tuweze kupata kauli kubwa na moja kwa moja naweza nikasema Rayvanny sasa huenda akawa chini ya ulinzi mzito zaidi kutokana na issue ambayo ameweza kuitangaza Harmonize. Taarifa kwa umma. Lakini moja kwa moja naweza nikasema kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Sasa taarifa kwa umma inadai hivi: tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba kuna akaunti mbalimbali ambazo za kimitandao ya kijamii zimeweza kuposti ujumbe na picha jongevu na sauti zikimuonesha msanii wetu anayejulikana kwa jina la Harmonize Tembo Jeshi na kadhalika, wengine kumchafua, wenye lengo la kumchafua, kumdhalilisha, kuharibu na biashara yake na biashara zake mbalimbali na kumtoa utu wake. Sasa hapa wanasema kwamba tumebaini akaunti kadhaa zinazohusika moja kwa moja na kuweza kuposti picha na video kama hizo. Sasa hapa yalikuwa ni majina ya zile akaunti ambazo tayari moja kwa moja wao wamezibaini na kuweza kuziorodhesha. Kuna Baby Udaku, kuna Rayvanny, kuna Official Baba Levo, B Levo Ba, Mtaalam Fundi Manyumba, lakini pia vile vile yupo Diva Zibosi, Juma Lokole, Bongo Trending Habari, lakini kuna Binti Kigoma na nyingine nyingi. Matendo hayo ni makosa ya kisheria, hivyo tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba tunaandaa mashitaka maalum ambayo yanaweza yakawashtaki wale wote ambao wamefanya vitu kama hivyo. Lakini kubwa kuliko na jambo la kustaajabisha ni kwamba ile posti baada ya kupostiwa na Harmonize mwenyewe na akiwa ameambatanisha caption ndefu zaidi, imeweza kutolewa na unaweza nikasema ameifuta yeye mwenyewe katika ukurasa wa Instagram, na hivyo basi watu wameendelea kujiuliza kwamba kuna jambo gani ambalo hasa Harmonize limemfanya akaweza kutoa ujumbe huo licha kwamba ulikuwa na onyo kubwa na akijaribu kuwaonya wale wote ambao wanajaribu kumchafua na kuharibu taswira yake. Sasa mambo kama haya naweza nikasema siku zote wanakwambia unapoanzisha ugomvi hakikisha huishi katika nyumba ya vioo, kwa sababu wahuni watakujia na mawe na hivyo basi wanaweza wakakudestroy na wewe ukawa katika position mbaya zaidi. Jambo hili naweza nikasema labda huenda akawa na yeye amefikiria na kuona kwamba hata kama mara ya kwanza aliweza kumfikisha mahali ambapo aliamini kabisa kwamba Rayvanny angekuwa sehemu ambayo ina utata kidogo na hata kuweza kushikiliwa na vyombo vya sheria. Sasa mwisho wa siku tunavyotambua management ya WCB imekuwa na nguvu sana, lakini pia vile vile ni management ambayo ipo makini kwenye kila harakati zao ambazo wanazifanya. Waliweza kushughulikia jambo hilo na hata Rayvanny kuweza kumaliza mzozo wote. Sasa mimi kiupande wangu naweza nikasema kumekuwa na maoni mbalimbali, ukiachana na maoni ambayo watu wameweza kuyatoa baada ya Harmonize Jeshi kuweza kuposti jambo hilo, na mimi naweza nikasema watu wameanza kujiuliza kwa nini ameweza kuifuta licha ya kwamba ilikuwa imekwisha sambaa, au alikuwa akifanya ambush ili watu waweze kuturia. Sasa jambo hilo naweza nikasema moja kwa moja limekuwa na ukakasi ambao watu wengi wamejaribu kuhoji, lakini majibu yake yamekuwa ni finyu na watu Wapo upande, kwa sababu hawa watu wana mashabiki ambao wamegawanyika. Kuna mashabiki ambao wapo upande wa Konde, lakini kuna upande wa WCB na kuna upande wa Next Level. Sasa just imagine kwamba Next Level na WCB hapa wanaungana, ndio maana unaweza ukaona hata vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea, wanasema kwamba ilikuwa ni kwa lengo la kuweza kumchafua Harmonize, lakini mwisho wa siku Harmonize ameamua kufanya au kuchukua hatua mkononi. Jambo hili naweza nikasema kweli ikitokea mambo kama hivyo, Harmonize akaamua kwenda katika vyombo vya sheria, linaweza likawa ni jambo zito zaidi, na hivyo basi Rayvanny kwa sababu yeye ndo alikuwa mwanzilishi wa jambo hili akachukuliwa sheria na hata kuweza kuwa katika position mbaya zaidi. Kiukweli naweza nikasema mziki wa bongo unavyozidi kuendelea unaonekana ni mziki ambao unahitaji akili nyingi. Vijana wanashindwa kutumia akili na mwisho wa siku wanaamua kujihusisha na kuingia katika masuala ya kiki, kama ambavyo tumeendelea kuona kila kukicha wasanii hawaachii kazi zao bila kufanya kiki. Kiki ni nini? Na kuna msanii aliwahi kuimba hivyo, kiki ni nini? Na wasanii mbalimbali tumeendelea kuona wakiendelea kupambana kuweza kuona ni kwa namna gani wanafikisha ujumbe wao, lakini pia vile vile kulipambania jambo hili na hata kuweza kuona mambo yote yanakwenda sawa. Kiupande mwingine naweza nikasema mambo kama haya yalikuwa na uzito sana, lakini kiukweli kutokana na harakati ambazo zinaendelea, na kumbuka pia kulikuwa na kauli ya msemaji mkuu aliyekuwa akishughulika na masuala mazima ya sanaa, aliweza kuzungumzia na kusema kwamba wasanii wengi wamekuwa wakifanya vitu vya kipumbavu wakizani kwamba serikali itaingilia kati. Yale mambo yote ambayo mnayafanya ya kwa mantiki zenu wenyewe na kwa malengo yenu wenyewe, msije kuishirikisha serikali, na hivyo serikali itajiweka mbali zaidi na masuala yenu. Hayo yote yalikuwa yakihusisha zile harakati ambazo watu walikuwa wamekwisha zianza kuwahusisha na kuweza kufikisha katika vyombo mbalimbali vya sheria kutokana na issue ambayo ilikuwa ikimhusu Rayvanny pamoja na Paula. Sasa mambo kama haya watu wanajiuliza, ina maana kwamba ni issue ya mapenzi tu au kuna kitu kingine ambacho kinaendelea nyuma ambacho wa mashabiki wao hawajui? Kwa sababu kama ni swala la mapenzi, basi mlikofika ni kubaya zaidi. Kwa nini kama wewe Harmonize ulikuwa na mahusiano na Kajala, lakini pia vile vile Rayvanny ana mahusiano na Paula? Sasa hapo ni jambo la kuwekeana heshima tu, kwa sababu mmoja atakuwa ni mzazi na mwingine atakuwa ni mkwe. Kwa hivyo mngeweza tu kuweka heshima na mambo mengine, lakini kama kweli kuna jambo jingine ambalo mnatuficha na ambalo linaweza kuwafanya muweze kufika mbali zaidi, tumeendelea kuona mna post baadhi ya nyimbo ambazo mnavuana utu na thamani zenu pia mnaziweka pembeni. Kiukweli jambo hilo limeendelea kuwasikitisha watu wengi, lakini pia vile vile moja kwa moja naweza nikasema jambo hilo limekuwa na uzito mkubwa ambao watu wanashindwa kuelewa ni nini hasa ambacho mmeamua kukifanya. Kiukweli mnafurahisha kwa sababu mambo kama hayo ilipaswa wafanye wale underground kabisa ambao wanapambana kuweza kutengeneza career zao ili waweze kufika mbali zaidi kimuziki. Sasa kama wewe unafanya hivyo, msanii mkubwa, unahisi hawa wadogo watafanya nini? Na ndio maana tumeweza kuona Ibra ameamua kujiingiza katika sekeseke kama hili ambapo alikuwa hahusiki kabisa. Nini maoni yako? Unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma na umebaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.